Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri. Ni siku nyingine tena nzuri ya maombi na ningependa tuweze kuomba kwa pamoja na Bwana aweze kutubariki. Tuombe. Bwana, nakushukuru katika siku ya leo, ninaomba umbariki mpendwa rafiki yangu pale, umsaidie katika mahitaji yake, na Bwana, kama ni magonjwa umponye, kama ni kazi umpatie. Bwana, umtendee yaliyo mapenzi yako, na jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu, amina. Somo la leo nimependa kulipa kichwa kinachosema kuwa na amani. Kuna wakati fulani nilikutana na rafiki mmoja njiani. Nakumbuka nilihitaji tu kuweza kuzungumza naye, na nilimuona tu mwenyewe tu kwamba huyu anahitaji mtu wa kuongea naye na anahitaji kuwa na amani ndani ya moyo wake. Lakini kwa sababu ya tamaduni za nchi za wenzetu sikuongea naye sana, nikamwacha akaondoka zake, na sikujua alipokuwa anaelekea kwa sababu ulikuwa ni mji bize. Basi na mimi nikaendelea na ya kwangu. Na wakati fulani mwingine tena nilikuwa nimepanda treni, nikakutana na rafiki mwingine, nikawa naongea naye, tukawa ni safari ya muda mrefu, tukawa tunazungumza, lakini baadaye nikamweleza habari za Kristo, alikuwa na changamoto zake. Basi akanambia hata sasa ninajisikia amani sana. Hakutaka kuwa wazi, lakini niliona hata sura ilikuwa inabadilika. Katika dunia hii watu wengi wanasumbuka, hawana amani. Usione watu wanatembea na magari, usione watu wana majumba mazuri, usione watu wana elimu kubwa, usione watu wapo kwenye ndoa na familia, usione watu wapo kwenye mahusiano, lakini mengi ya vitu hivi wengi wao hawana amani ya kweli. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 kinazungumza juu ya amani. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake wawe na amani ndani yao, yani amani ya Kristo ndani yao. Kwa sababu kuna katika ulimwengu huu kuna dhiki, watapata dhiki, dhiki zitawasumbua, watapatwa na dhiki. Lakini anasema jipeni moyo kwa sababu yuko pamoja naye, yuko pamoja nao. Yohana Mtakatifu sura ya 16 na aya ya 32 na 3. Maana yake ni nini? Kwamba ili tuweze kuwa na amani ya kweli ni lazima tukae ndani ya Yesu. Na hii inasapotiwa na Yohana sura, Warumi sura ya 5 kuanzia ya kwanza. Lazima tuwe na Yesu ndipo tutapata amani ya kweli. Amani ya mwili, amani ya akili, amani ya kiroho, amani ya maisha ya kijamii. Maana yake katika dunia hii kuna dhiki, kuna magonjwa, kuna migogoro, kuna vita, kuna njaa, kuna shida na changamoto za kila namna, kuna huzuni, kuna mambo yanaleta huzuni, kuna vifo. Vyote hivi vinatukosea amani, vinatukosesha amani, vinatukosesha furaha, vinatufanya wengine kukosa hata na usingizi. Ukienda kazini hakuna amani, ukirudi nyumbani hakuna amani. Yaani hakuna amani. Ukitaka uwe mwenyewe, mwili wako wote hauna amani, hauna furaha. Lakini Yesu anatoa counsel kwa wanafunzi wake, ushauri huu anasema ya kwamba kaeni ndani yangu. Maana yake katika ulimwengu huu kuna dhiki, ila jipeni moyo, jipeni moyo. Kwa nini anasema hivyo? Kwamba tutashinda, yuko pamoja nasi. Mungu hakuahidi katika safari ya dunia hii kwamba mambo yote yatakuwa mazuri, lakini ameahidi kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo katika siku ya leo ya maombi, Mungu anasema uwe na amani yake, amani ya Kristo, kwa kukaa ndani ya Kristo. Na anasema pamoja na dhiki zote hizi, unaweza kulifaa kwenye Mathayo sura ya 24, atakuwa pamoja na wewe, kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa watoto wako, kwa shughuli zako na maisha yako kwa ujumla. Atakupatia amani ya mwili kama una ugonjwa, Atakupatia amani ya akili, atakupatia amani katika maisha yako ya kiroho, atakupatia amani katika maisha yako ya kijamii kwa kurudisha tena mahusiano na watu wengine. Katika siku ya leo, nikutakie baraka za Kristo, nikutakie mibaraka, nikutakie amani itokayo kwa Bwana Yesu Kristo. Na hii inapatikana kwa wewe kumpokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo, naomba Bwana akuangazie nuru ya uso wako. Naomba Bwana akulinde na akuongoze. Naomba Bwana abarikie mashamba yako na shughuli zako za mikono. Naomba Bwana akutendee yaliyo mapenzi yake, akuponye katika utukufu wa jina lake. Kwa hivyo Yesu anasema hivi, ukitaka amani ya kweli, tukae ndani ya Kristo. Lakini anasema tujipe moyo. Jipe moyo kwa sababu yuko pamoja na wewe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.